Mtizamo hasi kwa baadhi ya wazazi na walezi kuhusiana na elimu ya ufundi wa ushonaji unatajwa ni chanzo cha kuchangia watoto wengi kutofikia ndoto zao. Hayo yamebainishwa katika risala ya wahitimu wa fani ya ushonaji katika chuo cha ufundi cha WorldChangerVision-Tanzania wilayani Serengeti wakati wa mahafali ya nne yaliyofanyika chuoni kwa madai kuwa wanapoteza muda. Wamesema baadhi ya wazazi wanadharau sana kazi ya ushonaji hasa kwa watoto wa kike na wamekuwa wakifanya ukatili wa kijinsia kwa kuwashinikiza kuwaoza.
Tumefanikiwa kupata vyerehani 49 na moja ya kudarizi na kompyuta 11 na ovaloki mbili kutoka kwenye taasisi yetu na wafadhili toka nje. Taasisi inatoa chakula bure pamoja na vifaa vya kujifunzia, hivyo imekuwa ni neema kwetu sisi. Taasisi imefanikiwa kuwapatia watangulizi wetu vyerehani 23 kwa riba nafuu, na hii imewarahisishia kujiajiri wenyewe na kujikwamua na umaskini. Tumefanikiwa kuuza mazao ya nguo yanayotokana na kazi ya mikono yetu kila siku za minada hapa Serengeti. Ndugu mgeni rasmi, panapokuwa na mafanikio changamoto pia hujitokeza. Pamoja na mafanikio hayo, tunazo changamoto kadhaa zinazojitokeza ambazo ni: tunalo tatizo la uelewa mdogo au mwamko hafifu wa jamii juu ya elimu ya ufundi, kwani baadhi ya wanafunzi huzuiliwa kuendelea na masomo ili waolewe. Hivyo elimu itolewe kwa wazazi na walezi juu ya umuhimu wa elimu ya ufundi.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi ya WorldChanger Surusi Samueli amesema wanaendelea na jitihada za kusaidia watoto kutoka katika makundi mbalimbali wakiwemo yatima na waishio mazingira magumu ili waweze kufikia ndoto zao.
Tunao uelewa mdogo au mwamko hafifu. Ili swala nafikiri tunapambana nalo sana, na naomba nishukuru tu ofisi ya DCDO, wamekuwa msaada mkubwa, ofisi ya dawati pamoja na polisi kutusaidia namna gani tuna cancel wazazi, namna gani tunawaelimisha walezi juu ya kuwatunza watoto. Lakini kikubwa zaidi, uelewa huu mdogo unakuja hasa kwenye hii ishu ya ufundi, na ndio maana ukiangalia wanaohitimu hapa wasichana wako 12 na mvulana mmoja. Yawezekana hata huyu alikatishwa tamaa kwa namna moja au nyingine, lakini amevumilia hadi leo hii yuko hapa. Kuna namna ambavyo taasisi inajitahidi kufanya kitu kwa mlezi au mzazi, lakini bado unamkuta yuko reluctant tu, anaona kana kwamba ni wajibu wake au ni wajibu apewe nini hiyo huduma. Kwa hiyo niwatie tu shime, niwatie moyo walezi, wazazi pamoja na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Tusikate tamaa, tuendelee na jukumu zima la kuweza kuwashauri lakini na kuwaelimisha walezi na wazazi.
Amebainisha kuwa ili kuhakikisha mikakati yao inafanikiwa, wameanza ujenzi wa chuo na kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 200.
Tumefanikiwa kumpata mkandarasi kama tulivyosema, Touch Company Limited kutoka Mwanza, lakini vile vile tumefanikiwa kuvuta maji umbali wa kilomita 2.5 toka eneo au kwenye chanzo wenye zaidi ya thamani ya milioni 20. Lakini vile vile tumefanikiwa kuunganisha huduma ya umeme umbali wa kilomita 1 ikiwa ni jumla ya nguzo 12 hadi kwenye eneo letu la taasisi. Sasa hapa ukiangalia umeme tumevuta si wa kwetu tu, tayari ukitembelea lile eneo kuna majirani ambapo nguzo zimepita, wanafaidika na umeme, wanafaidika na maji. Kliniki ya dharura tunachotaka kukifanya, tunahitaji kutoa huduma zaidi ya hapa tunavyofanya. Tunategemea mwezi wa 12 kama Mwenyezi Mungu atajalia, tunategemea kupata ambulance moja ambayo itakuwa ni chachu katika wilaya Serengeti. Tumewafadhili vijana wetu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, si hawa tu, lakini bado tunao vijana wetu ambao wako sekondari Wengine wako vyuo vya ufundi, lakini ndani ya mradi mmoja mmoja kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuhudumia watoto yatima pamoja na wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini hadi sasa tunao watoto ambao wako kwenye mradi ambao tumeweka kwenye programu yetu watoto 50. Wengine ni yatima kabisa, lakini wengine wanatoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo kupitia hao kuna huduma ambazo tunawapatia, na 85% wote ni wanafunzi. Kwa hiyo wengi wao tunawasaidia mahitaji yao ya msingi kabisa, nikiwa na maana ya uniform na mahitaji mengine kama matibabu, na haya matibabu tunawapatia bure. Mradi mwingine ni mradi wa dawa za asili. Kwa nini tuliamua kuwa na mradi wa dawa za asili? Ni kwa sababu tuliona ni mara nyingi tulikuwa tukitumia fedha, tulikuwa tukitoa fedha mfukoni, tukienda maabara, tukienda hospitali, tukaona kuna haja sasa ya kuwa na kitengo maalum cha dawa za asili, kuwa na kitengo maalum cha maabara. Kwenye hiki kitengo cha mambo ya ufundi, hii hapa ni intake ya 4. Vijana wetu wanahitimu, lakini tunachokifanya sio kwamba wanahitimu tu kimazoea. Kuna ile kuhitimu mtu akaondoka hapa akafika akakaa nyumbani. No, we are not doing that. Tunahakikisha kabisa kwamba hata wanavyotoka hapa wanaenda kuwa mfano kwenye jamii.
Samueli amesema taasisi inawakopesha vyerehani kwa muda wa miaka 2 kwa gharama ya shilingi 264,000 badala ya shilingi 290,000, na wenye uwezo wa kulipa kwa wakati mmoja wanalazimika kutoa shilingi 180,000. Nao Simeon Gabriel, mkurugenzi wa shirika la Geita Samo Paralegal, na Mwalimu Chacha Kiroiga, licha ya kulipongeza shirika hilo, wametoa wito kwa wazazi na walezi kushirikiana na wadau kama hao ili watoto waweze kupata elimu itakayowasaidia kujitegemea.
Nimekuwa nikipambana na mambo mengi juu ya ukatili wa hao watoto, na niwashukuru kituo cha WORLDCHANGER kwa kukubali kabisa kuwalea hao watoto. Hakuna watu wanaopata shida kama watoto wa kike, yaani wanapata shida sana. Yaani mambo ya ukatili kwa ujumla yanafikia kwa akina mama na watoto. Ukiangalia 70% ya watu wanaopata shida ni watoto. Kwa hiyo naipongeza sana taasisi hii kukubali kabisa kuwalea hao watoto, na nawaomba tena kwa mara nyingine mkubali kuendelea kuwalea, na nimeshagundua mmeshakubali. Kama mmeanza kujenga kituo kikubwa, mtaendelea kuwalea wengi na wengi na wengi zaidi, maana na wapo. Sisi ndio tunaenda nyumba kwa nyumba, tunawajua watoto walio na shida mbalimbali. Lakini niwapongeze, mmetia mwanga na mwanga unaondoa giza. Naomba tutoe taarifa sehemu mbalimbali kwa polisi na watu na viongozi mbalimbali. Tusikubali watoto wakatilishwe. Toeni taarifa jamani, ndugu zangu. Yaani sio kitu cha kushangaza. Wapo sasa hivi inawezekana wanasubiri watoto wafunge shule ndio waingie kwenye ukeketaji.
Asante jamani.
Katibu Tawala wilaya ya Serengeti Cosmas Kamara amesema ili kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana wanatakiwa kujikita zaidi kusoma fani za ufundi na kuwataka wahitimu hao kutengeneza vikundi vitakavyowasaidia kupata mkopo na kupata mitaji itakayowasaidia kujiendesha kimaisha. Jumla ya wahitimu 13, wa kike wakiwa 12 na wa kiume akiwa mmoja, wametunukiwa vyeti vya kuhitimu mafunzo hayo.
Ni taasisi kubwa, ninaiona ni taasisi kubwa ambayo inafanya mabadiliko makubwa ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Kama tulivyoshuhudia, tumeona tu michoro hapo, alikuwa anatupitisha kwenye ramani ya taasisi, na sisi tunafahamu kitu gani kinaendelea. Na nadhani ni taasisi itabadili sura ya Serengeti. Leo wanahitimu 13. Mahafali ya kwanza walikuwa wachache, ya pili wakaongezeka kidogo, leo wako wengi, lakini mwakani wanaofuata baada ya hao wako 33.
Niliwabashiria kwamba in 2-3 years to come watakuwa na wanafunzi wanaohitimu sio chini ya 200. Na mimi najua hilo linawezekana. Ilike kimtazamo. Tunadhaniaga kwamba serikali bado ina ajira za kuajiri hao vijana. Hakuna. Sisi tuliobahatika zamani tukapata ajira, tumshukuru Mungu. Ajira za serikali sasa hivi, mgeni rasmi juzi nilisikia mahali fulani wakitangaza ajira nafasi 13. Nilipofuatilia nikaambiwa applicants wako zaidi ya 1600. Waliokuwa shortlisted wako zaidi ya 700. Sasa nikawa najiuliza, hivi bado wazazi tuna mawazo kwamba watoto wetu lazima wapate ajira serikalini? Bado tuna mawazo hayo? Kama mzazi una mawazo hayo kwamba mtoto wako unamwandaa ili akaajiriwe serikalini, niseme pole. Na mimi nadhani itakuwa taasisi ya mfano sana ndani ya wilaya yetu ya Serengeti.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV. Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.